Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya shukrani ninazozitoa kwenu, lakini naomba pia kutoa pongezi kwa baraza hili la madiwani kwa kuwa kiunganishi kikubwa kati ya wananchi na serikali. Hakika waheshimiwa madiwani, mmekuwa ni wawakilishi wazuri kwa wananchi kwenye kata zenu na mmekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi mnaowasimamia wanapata maendeleo. Aidha, niwapongeze kwa ushirikiano mnaoonyesha kati yenu na timu ya wataalam ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bagamoyo katika utekelezaji wa shughuli zote ndani ya halmashauri ikiwemo usimamizi wa miradi ya maendeleo na
Pamoja na viongozi mbalimbali, tuendelee na ushirikiano huu katika halmashauri yetu ili tuendelee kukusanya mapato kwa sababu halmashauri imara ni halmashauri yote ambayo ina mapato imara. Kwa hiyo tuendelee kukusanya mapato na kuhakikisha kwamba tunawaletea wananchi miradi ya maendeleo. Niendelee kuwashukuru watendaji wa kata tunaosaidiana nao kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata maendeleo maeneo hayo. Lakini pia ni mikakati ya kubuni vyanzo vya mapato vipya ili kukusanya mapato zaidi, ambapo tumetoka bilioni 3.9 mwaka jana, sasa hivi tuko bilioni 4.6 mwaka huu, lakini kwa mwaka wa fedha 2023 2024 tunaenda kwenye bilioni 5.8 ambao karibu ni bilioni 6 sasa. Kwa mapato yetu yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka, na ni lengo letu kuhakikisha kwamba mapato haya yanakuwa mpaka tufikie karibuni asilimia 10, bilioni 10 kwa miaka ijayo.
ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima ya kipekee kabisa naomba nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi wa wilaya ya Bagamoyo na kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara, maji, umeme na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote ni mashahidi wa mambo mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais chini ya serikali yake ya awamu ya sita, kwani tunashuhudia kwa macho katika kata zetu, hivyo yatupasa kuwa mabalozi wazuri kwa kuyasemea mafanikio hayo kwa wananchi tunaowaongoza. Natoa pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato ambapo mpaka sasa mmekusanya asilimia 98.77. Na ninaamini kwa ushirikiano uliopo mpaka ifikapo mwisho wa mwaka wa fedha huu 2022/23 tutavuka lengo la kukusanya asilimia 100 ya bajeti ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba muendelee kushirikiana na kusimamia ipasavyo ukusanyaji wa mapato ikiwa ni pamoja na kuibua vyanzo vipya na kudhibiti mianya na upotevu wa mapato hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika matumizi ya fedha au mapato yaliyokusanywa, nasisitiza wataalam kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na matumizi ya fedha zote za serikali ili kuepuka uzalishaji wa hoja za ukaguzi. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna haja ya kukaa kwa pamoja na kupitia ripoti ya CAG ili kuweza kufanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa miradi ya maendeleo, katika kipindi hiki nimeweza kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kupitia fedha za mapato ya ndani na serikali kuu, ikiwemo miradi ya elimu, afya, barabara na maji. Niwaombe waheshimiwa madiwani katika kata zenu na wataalam kuendelea kusimamia vizuri miradi hiyo ili iweze kukamilika kwa wakati, kwa ufanisi na thamani ya fedha ionekane. Aidha, katika utekelezaji wa miradi ni jukumu letu kuwashirikisha viongozi na wananchi katika kata, vijiji na vitongoji ili wananchi pia waweze kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuchangia nguvu kazi katika miradi hiyo. Usafi wa mazingira na upandaji miti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuwakumbusha waheshimiwa madiwani ambao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo ngazi za kata kwa kushirikiana na wataalam kuendelea kusimamia usafi wa mazingira kwa kuzingatia sheria ndogondogo zilizowekwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.